Nilikuokolea. So as I the person, as I Kito, nilikuokolea. Ama sikukuokolea?
Kole kole. Kitu niko na swali hapa.
Uliza swali.
Unajua? Unajua mimi by the way kuna nataka kuongea on behalf of my fans wale ambao wana watch. Buda, wewe ni nini unakulanga before uende ulale ama asubuhi unakulanga nini before uende hizi vitu zenye unaendanga tu? Because wewe ukienda pale ni kama unakuanga either uko tayari kukufa ama ulishakufa ama huko ulikufanga.
Wapi sasa?
Last time tukienda na mission, tukiwa mission, mimi mwenyewe nikiwa na wewe mission, ama nimekuja kukutafuta, mimi mwenyewe nilikuwa nasikia roho, lakini wewe una react ni kama mimi nataka tu niambie kitu nakulanga, hata mimi nitafute nianze kupromote huyo customer.
Roho inadunda, si ndio? Na umefanya vizuri kukuja kwa hii story. Umefanya vizuri kuingilia hiyo story. Sasa let me tell you one thing. The thing, it normally be like this. You know, being with a confidence, doing something. Confidence hupeleka mtu mahali bro. Mimi ni kama mimi sahi. Sahi sasa mimi tuseme confidence niko nayo. Sasa tuseme askari wamesimama hapa 12. Si ndio? Na mimi najua nimevaa kashati kangu kazuri, nimevaa katroza kangu kazuri, saa yangu nimeweka kanywele kako venye kako hivi. Unajua mimi sasa ile confidence naweza amka vizuri hivi. Nitokea. Unaona sasa nikitokea hapa sasa. Sasa mimi ndio nakuja, eh? Director tuko sawa? Mimi ndio nakuja, eh? Nakuja. Nafungua hii mlango. Nakuja hapa na miti. Kara, nitawasalimia kwa uzuri, si ndio? Wataangalia wanasema, yes sir.
Alafu mimi pia ukuje unisalimie.
Utasikia? Yes sir.
Mkubwa, karibu, karibu kiti, karibu kiti.
Ndio. Yes sir. Karibu kiti, karibu kiti.
Karibu kiti.
Sasa hapo watakuwa wanaambia nani? Mimi nikae karibu kiti. Kwa sababu wakiangalia kuanzia kwa mguu chini, huyu jamaa he's decent. Katroza ni kazuri. Kashati kako sawa, si ndio? Saa iko. Kanywele jamaa hana vitu mbaya. So let's compare between mimi na wewe. Kuja usimama hapa. Usitoe kiatu.
Director, sina si wacha bwana nivae viatu haki. Acha nivae viatu.
Director mulika.
Wacha nivae viatu.
Director mulika hapa. Director mulika hapa. Sasa panda director. Director panda. Jamaa mpaka kuna makamba. Unaona makamba? Hizi ni za nini?
Director, sasa shuka. Mwambie ashuke.
Aya, pia watu wanauliza hizi ni za nini? Hizi. Na Bob unaonanga masaa zingine unaonanga hivi. Let me tell you, let me show you. Kama nadanganya director uniambie.
Mzee, usa amekuja kuchoma. Usa anachoma huyu.
Anaonanga
Huyu umekaa kuchoma huyu.
this is the thing what we normally do. Na mimi nakuonanga ama yani so wewe unaenda it's like hauna confidence.
Sikuona hivi.
Sasa unasema ama watanishuku hizi viatu nimeficha bangi huko chini. Ama watashuku hii nywele yangu. Yani they hata wewe mwenyewe utaanza, hata ukianza kushika wakora.
Wewe director amecheka.
Hizo ni za kuficha bangi ndani. Hata sasa wakikuja hapa mimi watanishuku.
Ndio lazima una kunichomea wewe.
Mademu hata pia mimi mnataka tu mniambie. Can you mtu amevaa viatu kama hizi?
Na sasa hii inaitwa luku hii. Hii ni luku. Hii ni mambo ya town.
Hata mimi hii ni luku.
Lakini wewe ni mzae sahi, wewe ni bazenga.
There's an luku yenye unaweza enda nayo mahali hata watu waone ukweli hii ni luku.
Hapana. Yako ni luku, yangu ni luku. Ladies and gentlemen, huyu jamaa ni bazenga. Hivi ndio bazenga inafaa navaa. Bazenga dadi. Wewe sahi wewe ni mzae.
Sasa wewe ni bazenga nani?
Mimi ni Gen Z, mimi ni youth man. Inafaa navaa kimsanii kiyoyoyoyo hapa.
Bazenga Gen Z.
Eh? Ama naje director, si ndio? Sasa tunaona kuna tofauti, mtu akiniona anaona huyu ni Gen Z, alafu akikuona anaona huyu ni mdosi.
Sasa nakuelezea confidence. Sasa mimi nitafika mahali hata utasikia watu wanaanza kusema, sikiza sasa hapa sasa nimeingia. Una maaskari wenyewe wanasema yes sir, MCA.
MCA.
Yes sir. Kwa sababu I'm decent. I'm clean. So unaona hata wengine wanasema tubaie kachai. Kadogo tubaie kachai. Na hata uenda sina kale kachai. So the confidence can take you somewhere. So ukiniuliza ati unaingianga mission zako ukiwa naingianga na confidence. Because I know kitu ya kwanza, so udescend niko nao ndani yangu, I know God is the power. So nikuelezee sasa. God is what?
The power.
Mimi nikiweka Mungu mbele. Sasa mimi ndio hiyo nimeweka Mungu mbele hata kama sijui kuomba. Lakini hakuna mtu ajui kuomba. Si bora umesema Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeamka asubuhi, tumelala salama, tumekula.
Amen.
Amen. Hiyo ni maombi.
By the maombi hainanga criteria.
Maombi hainanga criteria.
Yeah, ati lazima uanze na amen ama umalizie amen.
Ati iko na formula. So the thing is here, mimi nikiwa na confidence na Mungu wangu. Mimi nikiwa na niseme Mungu amenisaidia nimeamka.
That is the power. Ndaingia mission ndanyorosha. That is why wewe juzi wewe ulikuwa tu hapa. Ama amekuliwa na mnyama, ama amekuliwa na nini? Mission is the, hata kama unasema mission is the king, si ndio? Mlinitoa wapi?
Juu ya mti.
Juu ya mti.
Na mimi by the way, mimi sijaijua mpaka wa leo venye ulipanda juu ya huo mti.
Nyinyi mlikuja mkiwa wangapi?
Niseme tulikuwa wawili.
Mlikuwa wawili.
Niseme tu tulikuwa wawili.
Wewe, mlikuwa wewe, the other officer, the DCI Kithinji, the director and the other guy alikuwa nyuma ya director.
Sasa unahesabu wao na venye mimi na Githinji tulijaribu.
You were five people. Mlijaribu nini?
Unajua kupiga kwangu ndovu kelele ile nilikuwa napiga kelele ilifanya ndovu kimbie.
Sema venye Kithinji alijaribu, not venye tulijaribu. Kithinji that wewe mpaka ulisikia ati ndovu imepupua hapa mpaka unaruka. Nikashindwa, what is this? What is this guy?
Yaani kitu venye nilipiga nilikuwa napiga nduru hadi ndovu, hadi naona ndovu inaenda, ndo ile inaenda, unasema unahesabu hao watu wengine hao. Hao watu hakuna kitu walijaribu bwana.
So wewe ulijaribu nini?
Uliza Githinji.
Tuulize mafans. My true fan, my true people. Huyu jamaa kwa hiyo mission alisaidia nini? Wakati mimi nilipatikana juu ya mti. Ulisaidia nini?
Bro, venye nilikuwa nyuma ya Githinji hapo.
Bro,
Githinji ameshika bunduki na mimi nimeshikilia site. Niko tu hapa. Niko tu rada, niko tu rada, niko tu rada.
unanicheki. Sikiza venye ulikuwa unanicheki sasa.
Na kucheki.
Sikiza venye alikuwa ananicheki hivi. Ako hapa. Hizi miwani una have kama unavaa, vaa in a special way like this one, eh? Unakaa nazo hivi. Lakini si hapa. Afande ndio huyo. Mtu ndio huyo.
Situfanye hivi.
Umevaa za nini?
Situfanye hivi juu uko nazo. Si sasa si nikuuzie tu.
Pesa ngapi hizo?
We ni tajiri. Mimi ukinipea 200,000 si mbaya. Ama director 200,000.
Director ziko aje? Anataka niuzie miwani.
Si 200 cash, 200,000. Si ati nikwambia 200,000 na pia 200 ya Mkenya. 200,000 ile iko na zeros kama sita.
Director ziko aje? Ama pia tutaanza kuona hivi. Ati naona sasa.
Hivyo ndo mimi nafanyanga.
Wewe unaonanga hivyo kama nadanganya, wacha mafans mpaka hata unakuitanga machofo.
Hivi hivi mimi naangalia watu hivi hivi.
Hata wacha hata wasiwahi kuita machofo. Wacha kuita tu macho tu. Sababu uko za hapa umevaa lakini yani zinakusaidianga kuinama.
Yaani nikuulize, yaani mnacheka maumbile ya mtu.
Hizo ziwezi kupea hata maybe 50 bob.
Maumbile. Mnacheka maumbile ya mtu.
Maybe 50 bob.
Na hata unampea ufanyie nini?
Hata na 50 bob ya nini? Ndio nimekuambia wewe, tukiingia sasa kwa police station kwanza watasema hebu tubaki na huyu tumsorore kwanza.
Unaona director wako venye ananichomea.
Lakini mimi hata kama nimeficha bangi ya kiatu, hii kiatu nimeficha bangi hapa, hawatashukuru. Lakini sasa hii hapa watakwambia utoe zote na socks.
Unajua kwa nini natembeanga na wesa zingine?
Kwa nini?
Juu unakuanga smart na mimi niko hivi.
Hii.
Sasa wananibeba aje na natembea na MCA, natembea na MP. Polisi utanibeba aje na natembea na mdosi? Talk with my boss before you arrest me.
Unajua kuna siku pia ulisema huyu jamani wacha tumjaribu leo tuone kama anakuanga na pesa. Sasa nini? Sasa si wanajua zinanga pesa. Sasa uone wamenishika.
Nani ajua una pesa? Nani ajua una pesa?
Sasa usikie sasa mimi ndo nimekuambia Bob ni aje. Hebu utoe 50 bob hapa.
Uniambie mimi?
Yeah.
Afande, hebu angalia simu yangu na angalia simu zenye huyu jamaa ako nazo kama tatu. Nani ako na pesa katikati yetu?
Kwani pesa inasemanga penye iko?
Lakini you look like you have money. Me I just look like I have something.
Kitu ya kwanza, if you want to be, mimi naambianga watu, if you want to be respected. Ndo nakwambia, mimi sasa tukienda mahali penye niko hivi, nitapewa kiti ya mbele. Nadanganya. Sasa twende mahali mchele inapeanwa.
Hiyo ni ukweli.
Mchele inapeanwa hata ikuwa ya matanga, ikuwa ya harusi, bora mchele inapeanwa.
Inapeanwa.
Unajua nikifika hapo, kwanza hapo najifanya naongea tu kwa simu, nikifika tu mimi nimeshika tu simu.
Ndio upendi mchele, unakula ugali wewe wale waengo upendi mchele.
Hata kama saa haifanyi, hii yangu inafanya, si eti haifanyi.
Unapenda mchele?
Hata kama saa haifanyi.
Unapenda mchele?
So niko tu hapa. Utasikia wanasema, toka mgeni akae hapa. Unaona huyu mwenye amevaa shati ya blue. Acha akuja akae hapa. Lakini wewe hata wewe ndo watatoa na hizi viatu zako.
Ai, penye mimi hii ni luku kitu.
Luka.
Kitu sijui unioni ama.
Kuja, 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 simama hapa.
Sasa nimekasirika.
Sasa nataka mniambie wasichana wenye najua Vivi Moshi.
Wewe hata kaa tu chini. Ni mimi nisimame tu hapa kando yako.
Aya. Aya, sasa wasichana Vivi Moshi, Winnie Karim, Baby, Mama Maxwell. Wengine wanakuanga akina nani? So just look at the person.
Hizi viatu ndo wewe umeosha za bwana yako. Na hizi ndo ulikuwa nazo mission. Kama hizi ndo ulikuwa nazo mission. If I'm not wrong.
Hivi ndo nilikuwa mission.
Hata na hii t-shirt.
Hivi ndo nilikuwa mission.
Full of you. The guy was like this in a mission. Hizi viatu sasa bro, kitu ikitokea sasa dunga huku chini na ikudunge.
Ikapi kitu mbaya. Hii ni luku. Kijana wa Nairobi amepiga luku. Ametokelezea. Hii inaitwa kutokelezea. Nimepiga luku, nimetokelezea. Wewe sio kuna shida gani na viatu zangu bwana? Eh? Hizi viatu those hapo ni expensive sana kushinda.
Hebu tuweke pamoja. Hii kiatu ni ya mtumba.
Wewe ingefaa usimame, wewe utachoka.
When I tell you hii kiatu nimeibuy 250 bob. Hii kiatu yako umenunua ngapi? Hii yako umenunua ngapi?
Hii ni 1000.
1000. Angalia ni 250.
Viatu gani 250?
Hii
Uongo. Acha kwanza nikae chini, hata sipendi uongo.
ni 250.
Hakuna, huwezi kuwa na pesa. Mtu ako na pesa anavaa viatu ya 250.
Imagine pea zake ngapi? 4. Pea zangu 4 ziko kwa hii kiatu. 4 pairs.
Direct zoom viatu za Kito.
Hii kiatu ni ya mtumba. Zoom.
Hii kiatu ni 250. 250. Sema umetoa 0 moja. Sema 2500 Kito. Sema tu viatu yako ni 2500. 250
Nikupeleke inanuanga hizi viatu. Na sie tuende kuona.
ndio nishindwe kununua.
Sie tuende kuona, uende ununue.
Ndio nishindwe kununua juu ni 2500. Unaita 250. Hata kubadilisha Kiswahili bwana.
Bro, mimi sasa hivi nimevaa hapa hivi. Hebu nione.
Haujavaa less than 20,000.
Bro, this is 300.
No.
Tuanzie chini 250.
Uongo, 2500.
300 ikaingia 550, si ndio? Hii shati I think ni ya so tatu. 850.
T-shirt ya so tatu, hii t-shirt kali so tatu. Uongo. Uongo, ati viatu 250, longi 300. Viatu 2500, longi 3000.
Hiyo ni.
Hii watch sasa niseme ni luku mzima, alafu ongeze na hiyo watch. Huyu jamaa amebeba. Umoja kuna rent ya mtu umevaa.
Hii watch ni 150.
Umoja kuna rent ya mtu umevaa sasa hivi.
Mimi sijavaa rendi ya mtu.
Kuna mtu anakuwatch umevaa rent yake mzima ya mwaka, umevaa tu wewe unatembea na rent ya mtu siku moja, rent tu ya mtu unatembea nayo, alafu unarudi unatupa tena kwa nyumba, tena unatoa rent ya mtu mwingine, tena unavaa.
Sasa wewe haya, hii ni pesa, hii ni ngapi?
Ah, mimi mtu anaweza amini.
Hii ni ngapi?
Ah, hii ni 250.
Sasa pia mimi ni 250.
Uongo. Hiyo si hapana.
Sweatband gani inatoka 250?
Hii ni rent ya mtu. Kwanza hiyo nguo umevaa juu kwanza ni rent tu ya mtu. Kuna tu mtu anakuwatch anasema tu hino ni rent yangu huyu jamaa amevaa.
No, wacha nikwambie Bob. The best thing wewe jiamini. Kwanza tukiingia mimi tuko sasa pamoja. Kazi tutafanya. But avoid uoga na kelele mingi.
Sasa nikuulize Kito, wewe utavoid aje uoga na umesikia kuna ndovu? Tangu uzaliwe hujaipatana na ndovu. Utaavoid aje kuwa umeogopa? Kusema tu ukweli, hata mi acha basi, acha ninyenyekee. Mumenionea sana bwana. Mtu atakata utakosa aje kuogopa ndovu? Unaambiwa kuna chui na ndovu. Wewe tangu uzaliwe hata hujaienda game park, hujaienda mahali wanyama pori wako, ndio mara yako ya kwanza kuenda huko. Eh?
Ujaienda game reserve.
Hujai hata enda game reserve bwana. Hata mimi nione tu huruma, najaribu tu kama mtoto wenyewe.
Okay. Sasa the thing was here. Kenye mimi naweza kuambia ndugu yangu. Sasa tukiwa hapa. Uko na girlfriend?
Amekwambia story ya madem zi.
Mimi so okay.
Mimi story ya madem hapana.
Wewe madem, story ya madem z. Mimi umeniona na dem.
Sasa unajua wewe siwezi kuona na madem juu. Wewe hata barabara unatumianga ni tofauti yenye mimi natumia. Umoja mimi natumia pedestrians way, mahali pa kutembea na mguu. Na wewe unatumia gari unaendesha kwa barabara.
Pia Bob, mimi sina gari.
Na tukipatana tunapatana tu kwa ofisi.
Sasa wacha pia mimi natumianga pedestrian way. First thing, achana na wanawake. Mimi ukiniona hivi, I am a very single bachelor boy and I don't want to be with any woman in my life.
Sasa wanawake nikiwacha nitasurvive aje? Wanawake nikiacha wanawake nitasurvive aje?
Acha wanawake, acha uoga, kuwa na mipango na mikakati. Sawa?
Aache bangi.
No, uache bangi, director anasema anafutanga hizi viatu.
Na hizo viatu vya.
Lakini wanawake nisiache, si ndio?
Wanawake utakosaje kuacha?
Ama niache polepole. Unajua kuna polepole.
Sijasema uache leo, uache. Hata unaweza jifunza unaacha pole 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 pole. Kitu huwezi acha mara moja. Mimi, let me tell you one thing.
Bas, at least hapo umeongea.
Mimi nilikuwanga nakula mchanga.
Siwezi acha
Una hii mchanga? Kwanza mvua hii mawe yenye wanawake wanakula, nilikuwa naipenda sana.
hii mawe hii.
Na sikukuwa na mimba.
Kwani wewe ni mwanamke?
Ndio mimi najiuliza kwani mimi ni mwanamke?
Sasa ilikuwa inakusaidia aje? Ilikuwa inakusaidia vipi?
Nilikuwa nikikula mchanga nasikia vizuri. Kwanza nilikuwanga high school, nikienda high school naibeba kaa shopping.
Na by the way, acha nikwambie, unajua mchanga ni nyoka ndio imeachwa kule.
Sasa usikie nikuelezee kitu kilifanya niache mchanga. So nilikuwa nikienda shule, mama akiniwekea kasukari, kama chani hapa, ka chocolate, kanini, mimi nani? Naenda kwa kwetu tunaitanga jikoni, jikoni.
Unatoka nje.
Si director ni jikoni. Mimi ni ule na nachukua kimawe kikubwa hivi, najua hiki kitanifikisha after. Pia mimi nasunda mawe yangu hapo.
Kwa box yake.
So nikifika shule kuna masaa nanyunyizia maji, maji, maji nakula. But nilikuwa nakula mchanga. Kwa nakula mchanga, so the thing is that when you want to go, hiyo nikienda kwa hiyo nyumba ya mtu mmoja, mambo kutoka tena ni ngumu. Unaona?
Sasa utaexpect aje kuenda haja kubwa na umekula mchanga na kwa shule umekula ukikula githeri na umekunywa uji ya mtama?
So mimi nakula mchanga, nakula mchanga. So nikaanza kutafuta. So nikafika mahali nikaona it's like itaniletea ugonjwa fulani, sababu nilisikianga ni kama nikaa nasikia ni kama vitu zinanitembea ndani ya mwili, ndani ya mwili.
Ya inaleta ugonjwa.
So nikaanza hii mchanga, nilikula mchanga almost 3 good years. Daily nakula mchanga mpaka hata karibu nyumba ianguke. Kuna mahali kuna mchanga specific, kuna si ile ya mawe mawe, kuna ile brown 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 brown.
Ah.
So mimi nikaona kwa hiyo nyumba nimekula hiyo area, nikaona nimemaliza nyumba upande mmoja. Na ni ile nachimbua chimbua, naona hiyo shimo yote ni yangu.
Si ati nakuchekelea, lakini ulikuwa umeanzisha foundation kwa mwili.
Imagine, alafu nilikuwa napenda, unajua hizi zinaitwanga white ants.
White ants anazijua.
Hizi white ants. So nilikuanga, unaona kuna mahali kama zimeenda zimekula mahali, zinawekanga mchanga.
Eh.
So mimi naenda nachukua hiyo mchanga, nakula. Hiyo mchanga nakula. Yaani nakupea the way ya wewe kuacha upumbavu, yani uache uoga, uache wanawake na ufocus. So mimi nilifocus nikaacha kula mchanga, uache bangi pia kuweka kwa ajili ya viatu. Sasa nikakula mchanga, nikakula mchanga, nikakula mchanga. So nikasema kitu kuacha kama uko addicted na kitu, kuacha inakuanga ngumu. So venye sasa uko addicted ya uoga
Na?
Wanawake.
na wanawake na kupiga kelele kupatikana kwa msitu na wanawake. So kuacha hiyo kitu inakuanga very hard because you are addicted on that.
Yeah.
So what I did, nilianza kufikiria the effect of that thing. What are the effects of kukula mchanga? Eating soil. So nilianza kufikiria kwanza, there's a day nilipata effect nyingine, challenge kubwa, nikasema sitawahi kula mchanga. Hata sasa nikifikiria nasikia kutapika. Nasikia juu hiyo kitu ndio ilifanya niache kula mchanga.
Hebu niambie, hata mimi nataka kujua kitu ilifanya ukaacha kula mchanga.
Utaka nikwambie nilifanya yaani sasa nikikumbuka na hiyo ndio ilifanya nichukie mchanga up to now. Na nilikuwa natafuta kitu naweza fanya niache kukula nini? Kukula hiyo mchanga. Na niliacha mpaka sasa hivi. Sasa
Yaani wewe vitu zote kwa boma, hata kupanda mti imekushinda, umeona tu kule mchanga.
heri nikule mchanga.
Hata matawi huwezi tafuna tu mahali tu, ukange tu natafuna tu hizo matawi tu.
Heri nikule mchanga. You see? So the thing was, unajua hizi vitu zinaitwanga earthworms.
Earthworms nazijua.
I hate earthworms. So I was looking for the solution ya kufanya mimi nisikulange nini? Nisikulange mchanga.
Ai.
So what I did, nilienda nikakaa chini, nikapita mahali nikaona kumenyesha. So nikajaribu wakati nachimbua naona ma earthworms. Nikaanza kufikiria earthworms zinaishi kwa mchanga. Na mimi nakula mchanga. Na vitu zinanitembea kwa mwili, zinaweza kuwa sasa hizo ni earthworms. Since that day up to now, nikiona earthworm nasikia kutapika.
Ai. Eh.
Then another thing ikakuwa tena nikiona earthworms nasikia kutapika, si ndio? Then the same same thing, earthworm inaishi pale na inaishi kwa mchanga. So nikaanza kusikia nikiona mchanga na pia naweza kuwa nakula earthworm. So that was the day niliacha kukula mchanga.
Ai. Mzee yake ni noma. Unakula mchanga.
Moja mimi sijai kama cross mtu anakula mchanga na ipima hivi na confidence.
Mimi nilikuwa nakula mchanga na confidence bwana.
3 years umekula mchanga. Ndio kwamba ulikuwa umeanza kutengeneza foundation kwa tumbo.
3 years nimejaza tumbo. Sasa yani kuna kamfuko.
Ulikuwa umetengeneza foundation.
Lakini uzuri nasikia kwa tumbo kuna kwanga na kamfuko tu kamawe. Kanaweka mawe mchanga hii side nyingine. Sasa the thing was nikienda kwa choo kama
Tuite. Hapa inafaa tuite watu wa koroga. Watuambie.
ukienda kwa choo kwanza wakati wa kuendesha unaendesha matope. Wewe unaona umeendesha matope lakini harufu si ya matope.
Bisha. Yaani mandazi, mimi kantini. Uko shule na kantini.
Sasa nikajiuliza how can this happen? How can I drive in matope? So it's the same thing.
Ah, no.
No, ukikula landana. So vitu zingine ukifanya kitu, try to look the effect. Ukikuja kuangalia effect ya hiyo kitu utaacha kukula. Hata wanasemanga ukitaka kuacha kukula kuku, angalia kenye kuku inafanya. You will never eat a kitchen ama chicken.
Hapo mimi hapo. A chicken. Ipo tu kwa tu sawa chicken.
A chicken. Hiyo. You will never eat a chicken. So just look for what inaitwanga a way to live something.
Away.
Usiseme tu ati mimi nitaamka ndaacha. Hata sasa hizi ukitaka kuachana na wanawake, angalia effect ya wanawake. Kwanza kitu ya kwanza kwa wanawake ukiwa na wanawake.
Nianze tu kutafuta wale wananga matako ndio nianze kuangalia.
Sasa anza na hao. Una imagine uko na mtu hana nini? Hana nini?
Ana makalio.
Hana makalio. Hey. So you have to look something. Huyu na ana huku nakaaje? Achana mtu kama Vivi Moshi. Vivi Moshi hapa amebeba mbaya. Huyu ndo nimeona. Lakini wengine acha tuachie Mungu. So look for something that itafanya uache kitu fulani. Sawa? So we tafuta kitu itafanya so uache kuvaa hizi viatu.
Ah, hizi
Uache kunini? Yani to be, uache uoga. Wanawake hapo wanasema hata hawakutaki. Sasa wewe uko na bahati ndio already wanawake hawakutaki. Serious.
lakini hata mi by time nitakuwa naanza kung'ara kama wewe.
Lakini lazima kuna mwenye anakupenda, si ndio?
Obvious. Obvious wako hapo ndani. Unaona hata sasa hivi kuna mwingine ananicheki.
Mwenye anapenda afanye mkono hivi nione la green red inaitwaje? Waje wakupee green emoji.
Sikuone.
Mwenye wanapenda mpe, wacha upewe purple, si ndio? Purple emoji.
Ya zile za t-shirt mimi huvaa wanipe pink.
Wakupee pink.
Pink.
So let's see pink emoji za huyu jamaa kama mwenye anamtaka pink, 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 pink.
Pink me, pink me.
Na mwenye hamtaki weka broken heart, broken heart.
Pink me, yeah.
Wenye hawamtaki broken heart, na wenye wanamtaka pink, pink emoji.
Ah, wenye wanitaki pia watume tu.
Tuone ni wangapi wataweka. Wewe lazima kukuwe na different ya hizi emojis.
Watume tu wote. Kuna mtu anitaki? Mashallah, maybe shetani pekee ndiye anitaki.
Wanasema hata wewe kwa upande wa security peke yake, ati maybe mwanamke akupee security. Mwingine akasema ati ile siku tulienda mission, alienda tungekuacha wewe uoshe vyombo kwa nyumba.
Naweza piga mtu ni venye tu ndovu zilikuwa hapo. Ndovu tu ndio ilikuwa inaniingiza baridi. Sijai kama cross ndovu.
Mtaona ndo.
Ai, nasikianga tu kwa mziki ndovu ni kuu, ndovu ni kuu. Mimi sitaki kinirambe bwana.
So my people, I think this is the day tumekuwa kunzo with my friend Bob here. Do you like this story ama tusikuwe tunapiga story, mtuambie how is about the story. For the first thing, I think this is the episode yenye tumecover mimi na huyu msekos. But then we have been passing through a lot since mission zianze. Tumepitia hali ngumu, especially I nimekuwa nashughulikia wagonjwa, nimekuwa nashughulikia mgonjwa, nimekuwa nashughulikia a lot of things. I think mliona video ya brother yangu je alipatikana na sasa mambo iko fiti. Yes, so this is the thing and today is today. Wacha kula hii mapera zimeoza.
Si nikukulie hizi.
Hizi zimeoza usikule.
Email.
Hii imeoza. Unaona?
Na sasa director shika hii. Hii ulileta hii imeoza.
So hizo zimeoza usikule. So the thing was that mimi nimesema be pleasure. Every Sunday I will be uploading story time. Nitakuwa na upload video mbili every Sunday story. So today Sunday, And another Sunday we'll be doing story, different stories. So my people, if unaona tunakubamba na story zetu, manze comment down there at Kito Smart K ETV. Na kama bado unaweza tujoin siku moja tupige story every Sunday, you just holler me on the number at 07 14 15 20 22 08. Tunapatana, tunapiga story. So mimi nimesema thank you. Bobo, ambia watu kitu tukimalizia, waambie kitu tukimalizia.
Oh, nikimalizia, I just wanted to say bye na tuonaneni next video, sawa?
Video.